Defender yaje. Defender yaje. Omwana defender yaje.
Mwambie asimame hapo, iko sawa tu hapo.
Tunaomba watu wa Nairobi na sisi hapa tuungane, tufanye kazi yetu iwe pamoja. Familia ya mheshimiwa na watu wote ambao wanatoka hapa, wote wa Malava, tuwe kitu kimoja kwa maombolezi ya mheshimiwa wetu. Hatuna maneno mengi, tunasema ni kifo, lakini watu wametusaidia kuhakikisha ya kwamba tuwe na mheshimiwa apate usalama, lakini kifo kimekutenganya. Lakini watu wamejaribu, madaktari wamejaribu, familia imejaribu, watu wote wamejaribu, hata wale ambao wanafanya kazi na mheshimiwa. Tumekuwa Nairobi kwa muda mrefu, tumewapata huko tukitembea pamoja.
Mimi jina langu ni Elijah Sambula kwa Alanda. Mimi ndio ndugu ya Mheshimiwa Moses Malulu. Tumepoteza, tumesikitika. Nimesema mahali mheshimiwa alikuwa amefika, sio rahisi kupata mtu mwingine afike mahali kama pale, na hakuna la kusema, hakuna la kufanya. Yale Mungu amefanya, sisi tutaungana nayo, na namuomba tu watu wale wamekuja kutusaidia matanga, wale watakuja kutusaidia matanga, hii matanga tulie pamoja, tulie na heshima, tusiwe na ubaguzi wowote kusema huyu mtu sijui yako namna gani. Yote yale mnasema tukue kitu kimoja, tuwe marafiki kwa hii matanga mpaka wakati tutamaliza, na tungojee mwelekeo utakuwa ukitoka huko juu. Hii matanga ni ya kiserikali, yale watasema na tufuatane na tufanye kazi pamoja. Asante sana. Mheshimiwa ameungua ugonjwa ni karibu mwezi mzima kama mgonjwa. Wakati nilienda kumuona nilipata ati alikuwa na ugonjwa yule unaitwa bakteria. Alikuwa na ugonjwa ukafanya pressure yake ikawa chini. Alikuwa na ugonjwa ya malaria. Wakati nilitoka huko walisema wamejaribu kurekebisha, amekuwa sawa. Hata mimi nikatoka huko kama niko na roho ya nguvu kidogo. Tumekaa tukifikiria atakuja amka, tulikuwa tunasikia tu saa yote patwa anaendelea na ugonjwa, na alikuwa amepangwa hivyo na amefika kwa wakati wake. Asanti.
Mimi kwa majina naitwa Musa Pateta. Watu wa Malava tumepoteza, hasa sisi watawala wa area hii. Mheshimiwa alikuwa ametuweka pamoja kama viongozi wa vijijini.
Mheshimiwa sana akichukua uongozi alitilia maanani mambo ya masomo. Kwa akikuja Malava ilikuwa ikikuwa number last, lakini mwaka uliopita vile mliangalia Malava ilikuja mpaka ikakuwa position 6 hapo, kumaanisha kwamba alitilia masomo maanani.